Bwana Fidan anaamua kumpigia simu Zelia baada ya kumkosa Aziza nyumbani kwake na kumwambia kwamba hivi Miss Pervin kuna kitu ananificha na sijamuona dadangu, tafadhali nakuomba uniambie yuko wapi dadangu. Naye bwana mkubwa Yusufu anafika nyumbani kwa bibi Zelia na kumwambia hivi, tafadhali nakuomba Yusufu niambie ukweli. Lakini bwana mkubwa Yusufu kutokana anajua hali halisi ya bibi Zelia anaamua kumpa taarifa ya kwamba hivi dada yako alitekwa na sasa hivi ni mjamzito. Taarifa zile zilimshangaza sana bibi Zelia. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Osman Bey hana pa kwenda, anaamua sasa kuja kwa bwana mkubwa Hashmit kumuomba amkubalie aweze kumuoa mama yake, lakini bwana mkubwa Hashmit anamtolea nje bwana mzee Osman Bey na kumwambia kwamba hatupo tayari, wewe nenda zako tu wewe mzee, sisi bado tuna migogoro ya ndani ya familia. Bwana Osman Bey anajaribu kujiaminisha kwamba anaweza akaelea hii familia, lakini Hashmit anamwambia mzee, kabla sijakuvuruga na hujanichanganya ubongo wangu, tafadhali na kuomba usepe. Osman Bey kwa unyonge na utaratibu akaamua kusepa. Yusufu anamfuata babake na kumwambia, baba, tafadhali nakuomba ukae mbali na sisi, lakini moja kuwapa taarifa kwamba hivi tunaelekea hospitalini kwa sababu Aziza ataenda kumpoteza mtoto wake, yani Aziza ni mjamzito. Bwana mkubwa Tufan anaamua kumpigia simu rafiki yake karibu kumwambia kwamba wakutane ili aweze kumsaidia mbia hapo Istanbul. Huku bibi Aziza bana hali mbaya, anawaishwa hospitalini tena ni wodini, huku akiambiwa kwamba anatakiwa aende peke yake, lakini bibi Aziza naomba tafadhali na kuomba tafadhali tuondoke wote. Bwana mkubwa Devan anakubaliwa kuingia mpaka chumba cha bibie Aziza alichukua amepelekwa kwa ajili ya kufanya matibabu. Kufika pale bibie Aziza uoga kweli kweli ya kuhisi kwamba atakuwa amempoteza mtoto wake aliye tumboni. Kwa upande wa pili, Zelia pamoja na bwana mkubwa Yusuf wanafika pale anakutana na Miss Pervin. Miss Pervin anaambia kwamba wapo wodini, tusubirie majibu ya daktari. Zelia anatulizwa pressure na bwana mkubwa Yusuf. Hazara anafika pale kuuliza, jamani kulikoni? Mzee Vabu anamwambia sasa wewe unatokewa utuambie nini kinachojiri. Bwana mkubwa Devan pamoja na bibie Aziza wana wasiwasi kinoma noma, wakihisi ya kwamba watakuwa wamempoteza kitoto chao kichanga. Lakini huku bwana mkubwa daktari anaendelea kupambana kupiga ultrasound mpaka mtoto yule akaweza kuonekana. Lakini daktari akamwambia mtoto yule anaonekana atakuja kuwa ni shujaa, na tena ni shujaa kweli kweli. Akamwambia kwa nini? Sababu mtoto wenu ni mzima na haya ndiyo mapigo yake. Jambo lile tu bibi Aziza alifurahia pamoja na bwana mkubwa Devan, mabusu kama yote, mwa, mwa, mwa. Asante Mungu. Akamwambia kwani leo kuna siku ngumu kana ulikuwa na stress? Akamwambia ndio, na kuhakikisha Aziza zangu hutakuwa na stress hata sekunde moja, yani nakuhakikisha utakuwa na amani. Bwana mkubwa Azara anajifanya hakuna chochote anachokijua na kwamba yeye anafika pale anamkomboa Aziza, kulikuwa hakuna chochote. Bwana mkubwa Devan anatoka nje na kuwapa taarifa ya kwamba hivi naenda kuwa baba. Jambo lile lililoshangaza watu wengi na watu wengi walifurahia sana. Mzee Vaba alishusha pumzi kwa nguvu sana. Yusufu naye alimkumbatia shemeji yake akamwambia, shemeji, wewe ni simba. Bibi Zelia alifurahia kinoma noma, yaani furaha itawala pale. Miss Pervin alimwambia Vabu kwamba hivi Hazara anatakiwa aoe mapema kwa sababu anaonekana ana wivu, lakini Vabu akasema huu sio muda wake. Naye bwana mkubwa Devan aliapia kwenda kulipiza kisasi kwa bwana mkubwa Tufan kwa kumfanya Aziza awe na stress siku nzima ya leo.